Inabeba laana kwa ajili ya ukoo wote. Kuna ardhi ya ukoo inabeba laana kwa ajili ya ukoo wote. Kuna ardhi ya mtu binafsi. Pointi inayofuata, kuna ardhi ya mtu binafsi. Kuna ardhi ya mtu binafsi. Pointi inayofuata, kuna ardhi ya eneo unaloishi au kufanyia kazi. Kuna ardhi ya eneo unaloishi au kufanyia kazi. Mmeshafika hapo? Kuna ardhi ya eneo unaloishi au kufanyia kazi. Kumbukumbu la Torati 28, 23 hadi 24. 28, 23, 24 nitasoma hapo. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema ukitoka kwenye ardhi ukipita hewani, viboko viko pale pale. Anasema ardhi inakuwa shaba, mbingu zinakuwa chuma. Sasa hili nimejifunza. Kuna wakati nilikuwa naanzisha mradi hapa na kuna mwingine anaanzisha mradi hapa. Wa kwangu unakufa, wa kwake unaenda. Na nalima shamba hapa na mwingine kalima pale. La kwangu linakufa, la kwake linazalisha. Naweka mifugo hapa na mwingine anafuga pale. Ya kwangu inapukutika, ya mwenzangu inaenda. Na kuna saa natafuta ujanja kufanya shirika na mtu. Tunapofanya shirika vinakufa. Akifanya peke yake vinaenda. Kwa natafuta kila style afu inagoma. Nikagundua mbingu zikiwa chuma na ardhi ikiwa shaba, lazima kwanza zipone ndio ufanikiwe. Haleluya. Mbingu zilipopona na ardhi ilipopona, sipambani tena kama kwanza. Vitu vinakuja kunifuata, sivitafuti. Haleluya. Kuna mtu mmoja leo hii Mungu amemwagiza anipe hela za kutosha. Nilisema Mungu, hii sehemu na mimi siwezi kutoka bure bure. Lazima ning'ang'ane mpaka nami nipate sehemu yangu. Kwamba yule mtu wa Mungu akamwambia, ninakwenda kukupa hela za kutosha, lakini kafanye hiki kwa Mzava. Nikasema sema nimeshaanza kulipa kwangu. Nilimwambia Mungu usinipite. Ninamwona Mungu hapa akivusha watu. Kwa hiyo mpendo, usipovuka ni kwa sababu hutaki kuvuka. Lakini naona kuna watu watachomoka hapo kweli kweli. Kuna watu watakutafuta, sema mpendwa, ulikuwa wapi siku zote? Haleluya. Kuna watumishi wa Mungu, kuna mafungu ya 10 yatakuja double double. Najiuliza hawa watu walikuwa wapi? Yaani kuna saa tunagombana waumini kweli kweli. Hawa hawanitunzi.
Cha kwanza uliza, hiyo ardhi inataka utunzwe, inataka usitunzwe? Haleluya, haleluya. Niko napiga pawa ya sadaka hapo haziji. Lakini baada ya kujua kanuni, Mungu anawafuata watu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyakati wa Pili 7:13, 15, nataka tuombe. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13 hadi 15. Nitakwenda kusoma. Biblia inasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aseme sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa? Kwa hiyo tafsiri hii, kama ardhi yako ikilaaniwa na mbingu zikilaaniwa, Mungu hasikii maombi unayoomba juu ya uchumi wako. Na ameweka wazi, nikizifunga mbingu isiweko mvua, nikiamuru nzige kula nchi. Ukisikia nzige kula nchi, ni uchumi wako unaliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa uchumi, mbingu zimefungwa, zimekuwa shaba, ardhi imekuwa chuma. Lakini asema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kuacha njia mbaya, nitawasikia, anasema, na kuiponya ardhi yao. Hajasema ataponya uchumi wako, hajasema ataponya biashara, kwa sababu chanzo cha hiyo biashara kimefungwa kwenye ardhi. Kwa unapomwita Mungu aje kwa ajili yako, kanuni ya kuja kwenye uchumi ni toba, lakini ni toba yenye maelekezo ya kwake, sio ya kwako. Maana anasema ikiwa, yani kama wakitaka uchumi upone, sio lazima, amesema hiari. Ikiwa kama ukitaka uchumi wako upone, kwenye semina hii fanya maombi ya toba kwenye ardhi yako, kwa kile ambacho ulikifanya, kwa kile ambacho baba zako. Tumesema kuna ardhi tatu. Kuna ardhi ya kwangu mimi, lakini kuna ardhi ya eneo ambalo nafanyia kazi. Kwa mfano, mimi nimetoka Moshi, wilaya Same, Upareni. Nimekuja Morogoro, Turiani. Kilichonileta huku ni kuja, ni safari ya kiuchumi, sikuja kutalii wapendwa huku. Nimekuja ni safari ya kiuchumi. Baada ya kukuta mazingira rafiki, nikaweka kituo, nikaweka na mji wangu. Lakini nilipokuja Morogoro, nimekuta kuna ardhi ya watu ilishalaaniwa vizazi. Hii ni ardhi ya eneo, sio ya kwangu, sio ya ukoo wangu, ni ardhi ya eneo. Sasa kwenye hiyo ardhi kuna walishakaa, ikalaaniwa ardhi. Ardhi ikishalaaniwa inabeba laana kwa yeyote atakayekuja kufanya kazi Anajua hajui, atalaaniwa. Kwa hiyo wakati natamani kufanya kitu baada ya kupata ufahamu, nimesimama kwa maombi kwanza. Eneo ambalo nafanyia biashara sahihi linaitwa Kilimanjaro. Ni eneo lenye sifa ya uchawi. Na mtumishi alinipa ushuhuda, alienda kufuata biashara kwenye duka la jumla. Akasema, mama, unafanya biashara wapi? Akasema Kilimanjaro. Akasema, eh? Wapi? Yaani ni eneo linaogopewa. Lakini kuna wakati Mungu alitupa maelekezo tukawa na maombi ya kina kwa ajili ya Kilimanjaro. Na ile vita iliyozua paa la nyumba yangu wakati na vyumba hivi vya kimaskini. Na ukiona nyumba yangu ina kona kama ramani ya Tanzania. Yule fundi ambaye hawezi kujenga anajifunzia kwa sababu sina hela kumpa fundi professional. Kwa hiyo ina kona kama ramani, hiyo ramani ya Tanzania unajua ina kona. Ina kona. Finishing yake itanigharimu. Lakini sababu ukiingia kwa ndani ya sasa ni nyumba ya kisasa. Nje ina raha, ukiingia ndani, ha. Yaani ukiangalia nje, ukiingia ndani ni nyumba ya kisasa na kama mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini tulikaa kwenye maombi ya kivita kwa ajili ya mji wa Kilimanjaro. Tokea hapo huo mji umestawi na Bwana akaniambia nitakupa urithi Kilimanjaro. Nimejenga nyumba Kilimanjaro. Nimefungua duka sasa hivi Kilimanjaro. Wenyeji wa nje wanafunga maduka usiku na mchana, lakini kwangu halitafungwa. Kwa nini? Cha kwanza, kabla ya kufungua ile biashara, nilienda nikachukua ardhi ya ile eneo, nikaanza kuiombea kwanza kabla ya kufungua. Kwa naingia kwenye ardhi yangu, si ya wenyeji wa Kilimanjaro. Ninajua kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema sasa nitasikia. Kwa kuna maombi uliomba ya uchumi, Mungu alikuwa hasikii kwa sababu hujafuata itifaki. Kwa sababu ukijenga madhabahu ya Mungu atakupa maelekezo ya kwako. Maombi tunayofanya leo yanakuandaa Mungu akupe maelekezo ya kwako. Sadaka utakayotoa kesho kwenye madhabahu yako itamleta Mungu wako. Mtakaa kikao, atakuambia. Nimesikia ushuhuda kwa mtu mmoja hapa. Mungu kamsemesha, akaona ulimwengu wa roho, ana vitu vyake vya kutosha. Saa hii yeye ni fukara, yuko hapa ananisikia. Akaona baada ya maombi tu ya toba kuanza, akaona ulimwengu wa roho kuna vitu vyake, kuna mtu amevishika, anagoma kumrudishia. Nikutie moyo mtumishi wa Bwana, wiki hii anataka, hataki, vinakwenda kurudi. Simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako please. Cha kwenda kumwabudu Mungu, ni muda wa kusimama mbele za Bwana. Tutakwenda kufanya toba kwa ajili ya kiwanja cha kwanza cha kivita kinachoitwa ardhi. Leo ng'ang'ana, lakini ukirudi nyumbani, hakikisha unapata utulivu wa haya maombi, ili Mungu asikie kila unachotakiwa ukipokee. Inategemea toba yako. Toba yako imebeba hatima yako. Toba yako imebeba maamuzi yako. Toba yako imebeba hatima yako.
Yes. Hallelujah.
Turudi nyuma kidogo, sogeni huko mbele.
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, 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 wastahili Bwana, wastahili Yahweh, sema tena wastahili, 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 wastahili Baba, sema
Sema, ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, wewe ni Mungu, ninakuabudu jioni ya leo, ninakutukuza jioni ya leo, peke yako ni Mungu. Nimesikia habari njema za ufalme wako, nami ee Bwana, saa hii ninarudi kwenye madhabahu yako kwa moyo wa toba, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya uovu uliofanyika kwenye ardhi yangu, ile dhambi, makosa na hatia iliyofanya kwenye ardhi yangu, ardhi ikalaaniwa kwa sababu ya makosa yangu, kwa sababu ya dhambi yangu. Ee Mungu uliye hai, naomba toba, naomba rehema, ninakiri ya kwamba ardhi yangu.
Imelaaniwa kwa haki, kwa sababu ya uovu wangu na baba zangu na mama zangu kwa vizazi vinne. Ee Mungu uliye hai, naomba toba kwa ajili ya ardhi ya ukoo wangu, ile ardhi aliyokaa baba, aliyokaa babu na vizazi vinne, ile ardhi iliyopokea damu isiyokuwa na hatia kupitia mikono ya baba na mama na babu kwa vizazi vinne, ile ardhi iliyolaaniwa ikaachilia laana kwenye uchumi wangu. Leo naomba toba kwa ajili yangu na vizazi vinne. Tumetenda dhambi, tumetenda maovu, tumetenda dhambi, tumetenda machukizo, nami ninarudi kwenye madhabahu yako kwa moyo wa toba. Umesema turudi tusiwe kama baba zetu ambao waliasi mbele zako wakabeba laana na umaskini. Ee Mungu, narudi kwako, siaridhii maovu ya baba zangu na mama zangu, siridhii kila uovu uliofanyika. Leo naitika wito wa toba, leo naitika wito wa toba, ninarudi kwako nikiomba toba kwa ajili ya ardhi yangu. Ardhi yangu imenajisiwa, ardhi yangu imenajisiwa, ninaachilia laana. Nikiwa mjini kuna laana, nikiwa mashambani kuna laana, nikiwa kwenye kazi kuna laana, nikiwa kila mahali kuna laana inanifuatilia. Leo e Bwana, nakata rufaa. Leo e Bwana, nakata rufaa. Naomba unirehemu, naomba unirehemu kwa ajili ya kila uovu niliyofanya mimi na baba zangu. Naomba toba juu ya kila laana ambayo e Bwana ipo leo kwenye ardhi yangu. Naomba toba, naomba toba, naomba unisamehe, uiponye ardhi yangu, naomba unisamehe, uiponye nchi yangu, maana umesema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, utasikia na kuwasamehe na kuiponya ardhi yao. Ee Mungu, unirehemu, uiponye ardhi yangu. Naomba unirehemu, uniponye. Mbingu zangu zimekuwa shaba, mbingu zangu zinaachilia mvua ya mavumbi, mbingu zangu zinaachilia laana, maana zimeamriwa zinipige. Ee Mungu, unisamehe, uiponye ardhi yangu, uiponye mbingu yangu. Ardhi sikia, ulipokea taarifa mbaya kwa ajili yangu kutokana na uovu wangu na baba zangu kwa vizazi vinne. Ardhi sikia, una rekodi ya laana kwa ajili yangu. Ardhi sikia, na kunyunyizia damu ya Yesu. Ardhi una masikio, ardhi una mdomo, ardhi ulipokea damu isiyokuwa na hatia kupitia mikono ya ndugu zangu na jamaa zangu kwa vizazi vinne. Ardhi sikia, Tumbo lako, kupitia kinywa, leo na kunywesha damu ya Yesu, damu ya Yesu ilitolewa kuwa fidia. Ni kweli ninalaaniwa kwa haki, kwa sababu ya damu iliyoko kwako, ewe ardhi. Leo ardhi yangu nimesimama juu yako na kufungua kinywa chako na kunywesha damu ya Yesu, na kunywesha damu ya Yesu. Inene mema, inene mema, inene mema, kitu ambacho kinaongea kwenye ardhi usiku na mchana. Ardhi yangu inasema nimelaaniwa, nikilala inasema nimelaaniwa, nikienda kazini ardhi inasema nimelaaniwa kwa sababu ya damu iliyopokea kupitia mimi na baba zangu na jamaa zangu kwa vizazi vinne. Ewe ardhi, na kunyunyizia damu ya Yesu inene mema tangu saa hii. Damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi yangu, ardhi ambayo ililazimishwa kunena kupitia damu iliyokuwa inadai kisasi. Leo ardhi, nabadilisha faili langu lililoko kwako, hilo faili nalinyunyizia damu ya Yesu. Kuanzia leo faili langu kwako ardhi likanene, likanene kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Faili langu linene mema, linene mema, linene baraka, linene baraka. Mapepo, majini mnaonipiga kupitia ardhi, leo nabadilisha faili langu. Roho ya umaskini unayenipiga kutoka kwenye ardhi, leo nabadilisha faili langu. Kuanzia leo hamtanipiga, maana wasifu wangu kwenye ardhi umebadilika, umebadilika. Sasa nisikilize, achilia toba mwenyewe. Unajua ukoo wako, unajua maisha yako. Ikiwa unajua ulihusika kumwaga damu, ukiwa unajua ukoo wako ulimwaga damu, hii ni saa binafsi ya kwenda mbele za Bwana kwambia tu Mungu, ninatubu. Ni saa ya wewe binafsi kwenda kwa toba mbele za Bwana kwa ajili ya laana kwenye ardhi yako. Nenda mbele za Bwana, achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi. Nataka nikuambie, hii saa unapoomba, hatima yako, hatima yako, hatima yako inazaliwa kwenye ardhi. Hiyo ardhi inayokupiga, hiyo ardhi inayokulaani, maombi yako ya saa hii inabadilisha, inabadilisha ardhi ile ile iliyokukataa itakukubali, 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 itabadilisha maongezi, itabadilisha. Maana Mungu amesema ukitubu, akiponya ardhi yako, atasikia maombi kwa ajili ya uchumi wako, atasikia maombi kwa ajili ya uchumi wako. Naye amesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kutubu, watanyenyekea na kutubu na kuacha njia mbaya, nitasikia, nitasikia na kuiponya ardhi. Maombi yako saa hii yanaachilia uponyaji wa ardhi, yanaachilia uponyaji wa uchumi wako kwenye ardhi yako. Natamani nione mtu ambaye amechoka na umasikini, natamani nione mtu ambaye amechoka na umasikini. Unaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unaofuatilia Facebook, hii ni saa yako, achilia.
Achilia maombi kwa Mungu wako, achilia maombi kwa Mungu wako. Hiyo ardhi iliyosimama ina taarifa yako, hiyo ardhi iliyosimama ina taarifa zako. Achilia maombi, achilia maombi, mwambie Mungu, nakata rufaa, ardhi yangu imenilaani, maisha unayoishi unaona umefanikiwa, lakini kuna hatima inazuiliwa. Achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi. Toba yako muhimu, toba yako binafsi ni muhimu kwa Mungu wako, maana amesema ikiwa, maana Mungu anataka hiari, anasema ikiwa watu wangu wanaitwa, ikiwa, anachotaka ni maamuzi, anachotaka ni maamuzi, anasema ikiwa, anasema ikiwa. Kwa hiyo Mungu anasubiri, anasubiri maamuzi ya toba yako. Mungu anasubiri maamuzi ya toba. Unapotulia Facebook Live saa hii, ni saa yako kuachilia maombi, ni saa yako kuachilia maombi. Kama upo njiani, simama, achilia maombi. Kama upo nyumbani, piga magoti, achilia maombi. Ni saa toba yako ni muhimu. Maana Mungu amesema ikiwa, ni maamuzi yako. Nisikilize aliyeko hapa, ni maamuzi yako. Mungu amesema ikiwa, ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu. Mungu ameona mateso, na Bwana akasema, "Rudieni mimi, msiwe kama baba zenu." Hii ni saa ambayo unarudi kwa Mungu wako. Hii ni saa ambayo unarudi kwa Mungu wako. Mbingu zinasubiri toba yako. Mbingu zinasubiri toba yako. Ni muhimu saa hii toba yako kwenye ardhi, toba yako kwenye ardhi. Achilia toba kwenye ardhi yako, achilia toba kwa ajili ya ardhi ya ukoo wako, ule ukoo uliolaaniwa, uliobeba laana, ile ardhi ya ukoo wako. Gideon amesema, mimi, amesema, jamaa yangu ndio walio maskini sana, jamaa yangu ndio walio maskini sana. Mungu alimpata Gideon, alipata ardhi, akaiponya, akaponya na uchumi wake, alipata ardhi ya Gideon. Toba, achilia toba kwa ajili ya ardhi, achilia toba kwa ajili ya uovu uliofanyika kwenye jamaa yako, hata ardhi ikaachiliwa laana. Achilia toba, achilia toba. Mungu uliye hai, nasogea mbele zako kwenye madhabahu yako kwa ajili ya makutano haya, kwa ajili ya makutano haya, walioko hapa, na kwenye Facebook, na kwenye YouTube, ninaomba toba, naomba rehema kwa ajili ya ile ardhi iliyolaaniwa. Naomba toba, naomba rehema kwa ajili ya uovu uliofanyika kwenye ardhi, ikalaaniwa, ikalaaniwa, ikalaaniwa. Naomba toba kwa ajili ya kusanyiko hili, naomba toba wanaofuatilia Facebook, ninaomba toba kila ile jamaa, ninaomba toba kwa ajili ya ukoo, ninaomba toba kwa ajili ya jamaa, ninaomba toba kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya uovu uliofanyika, na laana ikaingia, na umaskini ukaingia, roho maskini ilipata nafasi kupitia laana kwenye hiyo ardhi. Nami naachilia toba, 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 ninaachilia toba kwa ajili ya kusanyiko hili. Ee Mungu, natubu, ninaomba toba kwa ajili ya kusanyiko, ninaomba toba kwa ajili ya kila mtu ambaye ardhi yake inamlaani, ambaye ardhi yake inamlaani, ile ardhi ambayo imebeba ufukara, ile ardhi ambayo imebeba ufukara, naachilia toba, naachilia toba, narudi kwako Baba, kwa ajili ya makutano haya, narudi kwako Baba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Hakuna ghadhabu, kumbuka rehema, hakuna ghadhabu, kumbuka rehema. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Usinyamaze, usinyamaze. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Maana Mungu amesema, ni majira ya kurudi kwake, ni majira ya kumrudia. Hiyo toba yako, unapoachilia toba, damu ya Yesu inapita kwenye ardhi. Unapoachilia toba, damu ya Yesu inapita kwenye ardhi yako, inapita kwenye ardhi yako. Unapoachilia toba, ardhi ni Mungu roho, ardhi inapona. Unapoachilia toba, ardhi yako inapona, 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 inapona. Unapoachilia toba, ardhi yako inapona, ardhi yako inapona. Namuona mwanamke.